Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu, leo tena tupo katika kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani kupitia chaneli yetu ya Sana TV, na kwa sasa hivi kama tunavyofahamu tumeanza kusoma hukumu za Qur'ani, na katika kitu kilichokuwa muhimu sana ni kusoma Qur'ani kwa hukumu, kwa sababu lengo ghayatu, lengo la kuwekwa ilmu hii ya tajwidi ni saunu lisani, ni kuchunga ulimi, min allahni watahrifi fi kitabillah, kutokana na makosa na kupotoa au kupondoa tafsiri katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo la kuwekwa ilmu tajwidi kwamba lengo lake ni saunu lisani ani lahni wa tahrif, ni kuepukana na makosa, ni kuchunga ulimi kuepukana na makosa. Kwa hiyo leo tutaingia katika kuangalia idgham imegawanyika vigawanyo vingapi. Kama tulivyoona kwamba idghamu herufi zake kipindi kilichopita ni herufi sita, na hizi herufi sita tuliziandika kwa moja moja na pia tuliziandika kwa ujumla. Kwa ujumla zimekusanywa katika neno yarmalun, lakini moja moja tukaiandika kwamba alyau, ye, warau, wallam, walmim, walwaw, wanun. Hizo ndio herufi sita za idgham. Sasa leo tunaangalia aksamu, vigawanyo vyake. Wayanqasimu al-idgham ila qismain, bighunnatin wa bighairi ghunna. Kwa hivi vigawanyo viwili vya idgham. Idghamu inagawanyika vigawanyo viwili kama tunavyoangalia hapa. Aksamuhu, vigawanyo vyake idghamu. Wayanqasimu lidghamu ila qismaini, na inagawanyika idghamu katika vigawanyo viwili, bighunnatin wa bighairi ghunna. Kumba kuna idghamu bighunna na kuna idghamu bila ya ghunna. Idghamu bighunna herufi zake ni ngapi? Tuziangalie herufi za idghamu bighunna. Majumua hizi herufi za idgham bighunna majumua zimekusanywa katika neno fi kalimatin yanmu. Hili neno ndio limekusanya herufi za idghamu bighunna. Neno yanmu ukitoa hapo utazipata herufi nne ambayo ni yau na nuni na mimu na wau. Hizi herufi nne ndizo zinaitwa herufi za idghamu bighunna, ambayo pia inaitwa idghamu naqis. Kwa hiyo herufi zake ni hizi nne. Kwa hiyo ukitoa herufi nne katika zile sita zinabakia herufi mbili, na zile herufi mbili sasa ndizo zinakuwa idghamu bila ya ghunna, ambayo ni lamu na ra. Kwa hiyo idghamu bighunna herufi zake ni nne ambazo ni hizi hapa, ambayo zimekusanyika katika neno yanmu, zimekusanywa katika neno yanmu. Lakini pia ukiziangalia hapa ni ye, nuni, mimu na wau.
Na zile herufi zilizobaki katika zile herufi sita ambazo ni mbili ni hizi hapa, ambayo tunaipata lamu na ra. Kwa hiyo katika vigawanyo vya idghamu viwili, kimoja ni hii ni kwa ghunna na kimoja bila ya ghunna. Idghamu bi ghunna ni herufi zake ni hizi, na idghamu bi ghairi ghunna herufi zake ni hizi mbili. Kwa hiyo ndugu yangu, unatakiwa ufahamu kwamba idghamu imegawanyika herufi zake sita mara mbili. Herufi nne katika zile zinasomwa kwa ghunna na herufi mbili ambayo ni lamu na re zinasomwa bila ya ghunna. Namna ya mifano tutakapokuja kuileta ndio utaona vizuri na ndio utatambua vizuri namna gani zinasomwa idgham. Kwa hiyo hapa darasa yetu ya leo ilikuwa tunaangalia aksamu, vigawanyo vya idgham. Kwa hiyo kama tunavyosema, yanqasimu al-idghamu ila qismaini, na idghamu inagawanyika vigawanyo viwili, bighunnatin wa bighairi ghunnati, yani bighunnatin wa bighairi ghunnati. Na vile vile tunasema hizi herufi sita ambazo za idgham, itakapokuja nuni sakna au tanwini kisha mbele ikaja moja katika herufi hizi sita, basi hapo itakuwa hukumu yake ni idgham. Kama tulivyosema kule mwanzo, itakapokuja nuni sakna au tanwini ambayo ndio visababishi. Nuni sakna tunaweza kusema ndio hii hapa nuni sakna au tanwini, fathateni, kasrateni, dhammateni. Hizi tanwini idha waka harfun baada nuni sakina, itakapoingia herufi moja baada ya nuni sakina au tanwini, ikija moja katika herufi hizi, basi utasema hukumu yake ni idgham. Ima sasa itakuwa idgham bihunna kama zitakuwa herufi zake ni hizi nne, ama zikija baada ya nuni sakina na tanwini herufi hizi mbili mojawapo itakuwa ni idghamu bighairi ghunna. Ndugu yangu, tosheka na hapo, na huku ukifuatilia na kutoa maoni yako, kama kuna sehemu bado hapajafunguka vizuri, hapajaeleweka, basi sisi tupo kwa ajili yenu na tunahitaji kwamba maoni yenu yatoke ili tuweze kujua, turekebishe na tuweze kuangalia wapi tuzidishe na wapi tupunguze. Kwa inshallah biidhnillahi alkarim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.